Hata ukilala nani wazaga, mimi na wewe wapi? Nenda zako mita kukwaza tena, sitaki taki mwanaume gani nikupende kwanza uonekani?
Tena sitaki taki. Mwanaume gani nikupende kwanza uonekani? Sasa ni mapenzi gani tuyafanya ndugu kama tutani?
Asa ni mapenzi gani tuyafanya ndugu kama sotani? We miki
Jamani.
Mimi sitaki, sitaki,
sitaki sitaki sitaki,
Ala!
sitaki. Nitasema kwa dadi, kwa dadi, kwa dadi.
nitasema kwa dadi kwa dadi kwa dadi ya arena kama
Oh my God.
Twende
arena hapo.
Ah!
shemeji.
Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Mambo ni aje mdau wa Kasaco Media, kama unavyoona kimazingira nimetulia na machali fulani hivyo, anakuambia young people ndo hawa. Ukisikia young people ndo hawa, nipo nao, nimechill nao hapa, tunakwenda kupiga mastori moja mbili tatu, au sio? Sema nini? Usisahau kunifollow katika kipengele changu cha Love Clinic. Hicho hapo nimewaletea Love Clinic, kipo hewani mtandaoni soon tu, wanakuambia kama soon kinakuja. Usisahau kunifollow, kunihagi pia, wanakuambia hivyo ya ili mradi uweze kupata ushauri, mambo mengi. Ukitaka ushauri ni follow, nitafute Black Beauty, nishatoa namba pia uweze kunitafuta ili mradi tuweze kushauriana kuhusiana na Love Clinic. Kuna mada nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye Love Clinic. Kuna love story nyingi sana, kuteswa, kuachwa, maumivu ya mapenzi, wanakwambia mke aliyeolewa sijui ana changamoto kuhusiana na mume wake, sijui anachepuka sana, vitu kama hivyo.
Ndio.
Njooni kwangu mimi Black Beauty nitawashauri. Lakini kama unavyotuona hapa, nikirudi kwa hapa sasa, washikaji zangu tupo nao bwana, ni aje Shega, mbona mmepoa?
Fresh kabisa. Sana, nakubali. Hatujapoa, tupo
Tumepoa.
Huyu hapa naona amenishangaa, sijui nimekustua.
vizuri kabisa. Amepoa, amekushangaa, sijui amepagawa au si?
Bali za kushangaa nimekuangalia.
Mimi naona kama
Sijashangaa.
Sasa kuangalia si ndio kushangaa, si ndio hivyo?
kuna mshtuko, unajua kuna ile unamwangalia mtu hivi lakini kaniangalia na mshtuko fulani hivi, yani kama kuna kitu umekiona au kuna kitu umekiona ni labda kwenye uso wangu kuna kitu.
Ndio mwangalia. Kama amestuka hivi, wewe vipi umepagawa au si?
Wewe ni mzuri.
Jamani, jamani wewe uzuri.
Uko beautiful.
Thank you.
Wewe ni mzuri. Ndio maana nisema hivyo, wewe ni mzuri.
Ule ni mpuuzi sana. Ndio maana sikuwa nataka kuja naye, sema ni hivyo tu kwa sababu ni msanii.
Kwa nini sasa? Wow.
Inatakiwa awepo.
Vizuri. Mshe zinasemaje lakini?
Fresh kabisa, tunashukuru Mungu. Mungu ana bless.
Okay, ni vizuri sana. Na hii hapa ni the first time mnaonekana kwenye kamera za Kasaco Media au mshawahi kuonekana nyuma huko before?
Hapo awali bado kabisa.
Bado. Kwa hiyo niseme ni mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa Kasaco Media inawashuti, inawachukua.
Bado kabisa. Ndio mara ya kwanza ya inawashutia, ndio hivyo kabisa, mara ya kwanza.
Kwanza neno moja kwa Kasaco Media kwa kuwashuti siku kama ya leo. Mna neno gani la kuambia kwanza?
Si tunashukuru sana kwa Kasaco Media kwa kutusapoti, tunashukuru sana kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Yani tunashukuru, yani tunashukuru sana.
Na Kasaco Media uoga mnaisikia tu na kazi zao mnaziona au vipi?
Tulikuwa tunaziona, tunasikia na sisi wenyewe tunajionea kabisa, tunasema Kasaco Media ipo vizuri kabisa.
Wow.
Ya inafanya vitu vizuri, inafanya kazi nzuri kabisa. Yani leo kwanza tumeshukuru sana kwa Kasaco Media kuja kutufanyia interview.
Ndio. Wow.
Leo tumeshukuru sana, tumependa sana kabisa.
Okay, ni vizuri sana. So nilitaka au ningehitaji kujua CEO wa kundi. I think ni kundi hapa, mpo kundi.
Yeah, tupo kundi.
So sijui CEO ndo sister hapa mmempendelea awe CEO au vipi? Sielewi.
Hapana, CEO ni mimi. Mimi ndo CEO ya ambaye amenitengua Faraja Mabosi.
Wow. Wewe ndio CEO. Jamani.
Yaani ndo ametufikisha hapa kabisa.
Au sio?
Leo tupo hapa kwa sababu yake. Tunamshukuru sana.
Hiyo ndio kweli kabisa.
Jamani.
Faraja ndo ametuweka hapa.
Alafu huyo Faraja ndo nani? Mbona mnamtaja sana Faraja, Faraja?
Huyo si bosi wetu, yani bosi wetu, yani kiufupi ni kama Mungu kwetu sisi.
Ya, huyo Faraja ni bosi wetu. Ndio, yani ndio kama Mungu wetu, yani sisi tupo hapa, yeye yupo hapa.
Kwa sababu ndio hivyo kabisa.
Huyo ndio bosi wetu sasa.
Yani kama anatulisha hivi, anatuvisha, ya ndio
Sio lazima vingi tuseme nini,
I say
hivyo.
hapana.
Faraja popote ulipo, big up sana. Kwa hiyo sio kwa kutapwa huku jamani. Yaani unatapwa, unasifika kwa kila kitu, yani sielewi. Sijui unawapa nini hawa vijana kiasi kwamba wanakusifia sana.
Yani hongera
Ndio.
Hatari sana. Okay, ni vizuri sana. Na hivi mmesema inaitwaje kundi lenu?
young people.
Young people, young people
Young People, I say.
Yeah.
gang, young people gang, kwa sababu hii hapa so yani ni lebo.
Young People Gang. Lebo.
Ya huyu anaweza akapiga ngoma yake peke yake, huyu akachia peke
Okay.
Akafanya ngoma yake na yeye akafanya ngoma yake.
yake, na mimi pia, yani ni kama lebo
Yeah.
Lebo
hivi yani.
Kwa
tu hivi na mke.
Yeah.
tunafanya kazi Sisi sio kundi, sisi ni lebo yani.
Ni lebo.
Okay. Na mkiamua kufanya pamoja mnafanya wote pamoja.
Tunafanya yani maamuzi yetu, tunafuata kitu kutoka kwa bosi.
Tunafanya kama WCB hivyo hivyo.
Kwa boss
Bosi akitaka, nataka yule demu pale apige peke yake.
Wow.
Hivyo hivyo.
anapiga.
Au kwa mfano akisema nataka huyu demu apige peke yake afu kama ni collab, kwa mfano na Nyago
Collabo na Nyago
Ya,
Tunafanya.
anafanya inaenda hiyo.
inaenda kabisa, hamna noma, hamna kipingamizi.
Kwa hiyo ipo hivyo.
Yeah, kabisa.
Alafu demu mwenyewe anaitwa Rina. Oh, sasa jina nzuri.
Jamani.
Atajitambulisha na wewe.
Anaitwa Rina, sema nini kwa kuwa ameanzisha twende humo humo.
Ndio.
Anaitwa Rina jamani.
Ndio.
Sister hapa anaitwa Rina, sijui kwa upande huu hapa anaitwa nani?
Mimi naitwa Miki.
Miki.
Yeah, Miki kabisa. Miki kama Miki ndo mimi.
Ndo jina lako hilo la maswaga kabisa, swaga zote unamaliza hapo.
Yaani ndo swaga zote zimeishia hapo hapo, hapo hapo kabisa.
Miki. Hebu fanya kama kujitapa fulani. Unajua kwenye music kuna ile unajua Miki sijui nini, sijui vitu gani, wewe unajitapaje hapo?
Yeah, sema mimi najiita Miki ni kwa ufupi, lakini kwa kujitapa nakuwa narefusha fulani hivi.
Unafanyaje hapo unarefusha?
Sasa nakuwa najitapa eyo Miki e baba.
Ah, jamani.
Mimi ndo chosen one.
And the chosen one.
Yaani mimi ndo number 1.
Number one.
Mimi ndo number 1.
Jamani
Farajei
Ndo
vijana hawa.
mabosi.
Ah, na wewe hapo kwa upande wako nani jina?
Ya, mimi naitwa Dragon Locha.
Dragon Loja.
Sasa ukisema Dragon Locha usifupishe hivyo. Naitwa Dragon Locha, sema wembe ndio jina yangu.
Jamani, sasa mimi ningependa kwanza kila mtu aweze kufafanulia kuhusu jina lake, linakuwa lina maana gani? Sasa tuanze na kwako wewe Dragon Locha, sijui Dragon Locha. Naona kabisa umemchora hapa Dragon. Jamani kamchora kabisa Dragon huyo hapa.
Yeah, ni sahihi.
Huyo.
Kamchora kabisa. He, kwa nini?
Kwa nini mimi nilikuja kuona kambini wengi hapa, wasanii wengi wanataka wakina Baraka Nangwa, wakina Kenge, wakina kuna mbuzi, kuna tembo, kuna nani.
Okay. Kuna mbuzi. Kuna beberu sijui nini.
Hata hapo nikishinda kuja kuleo kuna jina ambao inaweza ikawa kali kabisa. Ya, mimi ndo nikaja nikaona nikasema acha nijiite Dragon.
Dragon.
Napo na Dragon, Dragon si mnyama ambaye anatema moto.
Ah, kwa hiyo ni fire.
Fire.
Jamani.
Kuna mimi hapa kambini ukija kuona marapa wengi, mimi nawakunja sana. Kuna rapa ambaye nilikuwa naye kawaida kawaida kama kabisa. Nilikuwa namkunja. Ilitoka award fulani hivi hapa hivi center.
Ndio.
Moda ndo alikuwa bado ameenda, alikuwa bado na miezi miwili.
Okay.
Ikatoka award hiyo, award ya Moda katoka kwanza, wa pili katoka mimi. Kwa sasa hivi hamjatokea award. Kwa mimi ni Dragon tu.
Dragon bado upo kwa wapili.
Nasema fire.
Eh?
Yeah. Na hata medeni ukitaka niwapatie uondo mimi nitawapatia.
Kama uondo gani?
Uondo gani? Mimi nachana.
Unachana au sio?
Hamna baya.
Tutakusikia, haina shida. So nirudi kwa
Haina shida.
Yeah, ndio.
brother hapa. Kundi lenu lina muda gani mpaka sasa hivi?
Kundi letu ile hii ya young people ina muda gani?
Young people, kama young people mna muda gani ya kwenye music?
Ina muda mrefu. Yaani sidanganya, ina muda mrefu. Yaani kama ina wiki tu hivi.
Wiki?
Yeah.
Yaani ina wiki.
Yeah. Yaani ina muda mrefu, yani ndo tumeanza hivi, ndo tumeanza
Ndo mmeanza.
Ndo bado tumelifungua.
kabisa ya. Na watu wategemee vitu vizuri kutoka kwetu. Yeah, ni sahihi.
Ya, hiyo ndo kweli kabisa.
Hebu subiri kwanza, labda nitakuwa sijaelewa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wiki ambayo mmeanza ndo mmeanza kabisa kazi ya sanaa ya music au ndo kundi mmelianzisha?
Sio ndo tumeanza kazi ya sanaa.
Hamna.
Kazi ya sanaa tumeanza muda mrefu sana, tuna miaka kwenye sanaa.
Okay. Ina maana kundi ndo
Yaani kaka, yaani kifupi ni hivi kaka, yaani sisi mziki hapa kambini tukitembea kutoka hapa mpaka pale kwenye ile sensa ambayo unaona pale,
Yaani kundi
Ndio.
wewe ndio unaona, sio mashabiki. Tukifika mpaka pale, mimi nikitoa, yani mimi na yeye tukitembea, au hata demu huyo hapa, tukitiwa na watoto 200 tunakuwa tumepungukiwa. Unaelewa? Yaani kifupi tuna brand kambini.
I see.
ni sahihi.
Kwa hiyo Farajei, mimi niseme hivi, Farajei Mungu atamlinda sana na Mungu amsaidie.
Ndio.
Yaani ni mtu mkubwa sana katika maisha yetu.
Yes kabisa.
Wow.
Ya, ametoa
Maana siku hizi hapo awali tulikuwa na management kabisa, alikuwa anaitwa Faza Pepsi Baba Ngioko.
Father Pepsi. Yeah. Nikizana mjua Wanjoko.
Tumefanya kazi naye sana kabisa mpaka kuna nyimbo, yani kuna vimoja vipengele vyetu tumetoa kabisa vikaenda kabisa
Wow.
Ndio kabisa.
vikatrend kabisa tukapata jina Family Music.
Okay.
Hadi tukiwa tunatembea hivi watoto wamejaa kabisa nyuma wengi sana kabisa mtandaoni hivi, mtu ukienda kabisa unakuta mafollowers wamejaa sana.
Wow.
Tumefanya kazi naye sana kabisa, ila ilifikia kipindi akatuacha kabisa. Na alivyotuacha, yani tumekaa kimya muda, yani karibuni hata miaka 3 hivi imeisha hapa hivi tupo
Yaani Mungu alikuwa
Okay.
kimya. Leo kama Mungu tu Tumekuja tumekutana na blaza yetu hapa anaitwa Farajei.
anaona kabisa. Farajei.
Farajei.
Yeah.
Ya, tumekutana naye ndo ametubless na Mungu
Okay.
Ametusupport, ametubless.
ametusupport sasa hivi.
Kwanza ilikuwaje kuwaje?
Ndo tumeingia tena kwenye game.
Hebu tuanzie hapo kwanza. Ilikuwaje kuwaje hadi mkawa mmekutana na huyo bosi wenu ambaye anaitwa Farajei? Ilikuwaje kuwaje mkawa mmekutana na aliwatafuta nyie au nyie ndo mlimtafuta?
Ilikuwaje? Mimi ndo nimemtafuta. Mimi ndo nilikutana naye afu nikamshirikisha mdogo wangu hapa, nikachukua na udemu hapa ya.
Okay.
Mimi ndo nimekutana naye, yani tumekutana tu yani kwanza namba yake, kwa sababu kwenye email yangu mimi ya simu yangu huwa na namba nyingi sana za watu kama hata 25,000 hivi.
Ndio.
Sasa kwenye zile namba vile ndo nikawa ndo nachukua, nikiona namba Marekani na test naambia kaka nataka unisupport. Wengi sana wamenikataa, yani wengi sana wakakataa. Lakini kama bahati nzuri tu nikaja nikakutana na yeye Farajei ya.
Farajei.
Ile kumwambia tu kidogo tu haikuchukua, yani hakukuwa kipengele chochote kile, moja kwa moja akawa ametiki vema na ndo tukaanza.
Okay. Na mnahisi kuwa naye hatakuwa kama wale wa awali, anawasimamia hivyo then baadaye anakuja anawatupilia.
Anakuja anatutupilia, yani mi kivyangu kabisa sidhani kama itakuwa
Yeah, mimi sidhani.
Yaani hapo
hivyo, yani
Kwa hiyo tuseme
sidhani.
Na sio wewe tu.
mmetokea kumwamini.
kumwamini sana.
Ya, tumemwamini sana.
Sister, kifupi ni hivi.
Ndiyo.
Sona kama huyo hapa, huyu ndo CEO katika kundi yetu. Huyo hapa ndo CEO wetu katika kundi yetu. Farajei ni mtu mwenye hali ya upendo, anathamini watu, anasaidia watu.
Okay. Okay.
Kozi Farajei ndo supporter wake sisi. Ndo support wetu sisi. Ndo support ya Miki, ndo support ya Dragon na ndo support ya Rina.
Rina kama Rina.
Kwa mimi kama Dragon naanza kwanza cameraman anaangalia Farajei aweze kaniacha kabla sijamkosea.
Rina kama Rina ya.
Sijamtapeli, aweze kanikosea.
Au yani ndio.
Nasema labda ningemwomba Rina naye ongee.
Ya, Rina yupo kimya sana, sijui kwa nini. Hebu Rina tuambie kwanza kitu kimoja, ilikuwaje kukutana na hao washikaji wawili, ilikuwaje kuwaje mpaka mkawa mmekutana, ukawa umeingia kwenye music au kwenye kundi lao la music, ilikuwaje kuwaje?
Yani kama ilikuwa ni siku ya nne ile, kama ilikuwa juma ngapi, ndo kaka akanipigia simu ya Rina njoo kwanza, lakini mimi nilikuwepo nipo mtoni, ikabidi anifuate hadi kule vile mtoni.
Yes. Ndio.
Akaniambia hivi kwamba kuna mjamaa fulani ambaye anahitaji kuongea na mimi.
Ndio.
Nikasema ya bado ningali naosha vyombo, subiria nimalize. Yeye akanisubiria hadi tukaja, yani tukaja nyumbani, nikampigia simu ndo tukawa tumeongea naye.
Ndio. Okay.
Akasema kwamba mimi nahitaji yani ni wasapoti, nahitaji muwe wasanii wangu.
Yeah.
Tukasema hamna shida, mimi nipo kwa maana siku nyingi nilikuwa tena sifanyi kazi.
Okay.
Hata mimi kweli nilikuwa nimekaa kimya kwa muda sana.
Ndio.
Ndio ikatokea hivyo.
Kwa hiyo ikawa hivyo mkawa mmeungana
Ndio tukawa
Ndio tukawa
hapa.
tumeungana na yani, na ilivyofika tu kesho asubuhi na akapiga simu kwamba inatakiwa muende studio, na ndio tukaenda studio tukaachia ngoma moja.
Wow. Na fursa kama hiyo ulijisikiaje kwanza, walikukurupua au ni kitu ambacho na wewe ulikuwa unategemea na unatarajia kwamba ipo siku na mimi nitakuja kuwa hivi au hiki kitu kikija kikatokea nitakipokea na mikono miwili?
Yani kwangu mimi nilikuwa nimetarajia, yani ipo siku naweza ikategemea hivi. Yani nimefurahi sana, nimefurahi zaidi. Ya, kwa sababu nilikuwa
Na hili swala kwanza umelichukuliaje? You know, upo mwanamke ni wewe tu peke yako, alafu madingi ni wawili hapa eh? Huoni jau sana, kuna ile mimi naona upweke, bora aje hata mwanamke mwingine tuwe wanne, you know?
hamna. Mimi yani kwangu tu ni fresh, ni kawaida tu. Kwa sababu ninafikiri tukiwa wanawake wawili, yani kutakuwa kuna utofauti, tutakuwa hatuelewani.
Kwa hiyo hivi ni wadinge unawamudu hawa?
Yeah.
Unawamudu vizuri sana, wakuzingui, wakizingua na wewe unawaachia eh?
Sana. Hamna. Sasa mimi nitabidi nijishushe kwa sababu mimi si ndo wa kike, itabidi nijishushe.
Okay. Kazi iende mbele.
Yeah.
Okay, mpaka sasa hivi mna nyimbo ngapi ambazo kabisa mnatarajia hata kwa wiki hii hapa zipo kabisa ready zitakwenda kuwa on trend soon tu hapa?
Yani yeah.
Ni nyimbo ngapi ambazo mshaziandaa?
Yani tumeshaandaa nyimbo kama 5 hivi.
5.
Ndio tumeandaa kabisa. Kuachana na hii ambayo tumesha rekodi. Yeah, kuna nyimbo kama 5 hivi tumeziandaa.
I see.
Ndio.
5 zote.
Yeah.
Na hizo 5 amehusika, ndo anayemuita nani, bosi wenu Farajei au ni nyie tu?
Yani ndo anahusika, hakuna
Farajei mabosi. Yaani
Yaani ni yeye ndo amehusika.
mwingine, ni yeye kabisa.
kifupi wewe useme Farajei, wewe sema Farajei mabosi.
Farajei mabosi.
Yeah.
I see.
Sema hivyo tu. Ni mtu
Farajei
Vizuri sana.
mkubwa kwetu.
mabosi popote ulipo, I say big up sana cause vijana wako wanakukubali sana. Ni wewe sasa kuwaangusha au kuwainua.
Oh, ndio, hiyo ni kweli.
You know kuna mabosi wengine bana, nilizungumze hili.
Ndio.
Kwa kujitolea tu kuwasaidia watu, kusapoti watu, ni Wa kwanza. Yaani wanajitolea kweli, baada ya miezi miwili mitatu huyo anaondoka, anawaachilia hivi.
Miwili mitatu anaenda kabisa ya.
Kwanza tuongee na ile kwanza. Hiyo inakuwa ni kwa sababu gani? Nyie ndio mnakuwa mnazingua au inakuwaje hapo?
Hamna shida ni nini?
Hapana.
Dada, mimi naweza kuongea kwanza kitu kimoja.
Ndio.
Kwa kuna mabosi ambao wanazingua. Mimi kama msanii, kuna ngoma yangu, wewe bosi umenitumia shilingi 75,000 ndio kurekodi sasa hivi.
Ndio.
Umenitumia shilingi 75,000. Nimeenda kurekodi video.
Ndio.
Bosi anakuambia hivi, bwana, msanii wangu hebu nipe idadi ya video, yani unipe hela zote za video ambavyo zinazowezekana.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimekutumia idadi, nimekuja kupiga idadi ya Queen, idadi ya nini, idadi ya nini, idadi ya nini.
Okay. Ndio.
Nimekuja kupatia 600,000. Wewe bosi nikupatia hivyo. Mabosi ni wengi sasa hivi, yani mabosi ni wengi.
Shida mabosi akiona ile faktire.
Unaona? Sasa ukimpatia ile idadi, yani bosi wengi unampatia idadi kabisa, anakupatia 75, umeenda kwa studio ukarekodi, ukija kumwambia idadi kabisa ya video 700,000, milioni 1, mabosi wanakimbia.
Anakuja kukuta 600,000 afu yeye mwenyewe anapiga hesabu eti 600,000.
Lakini Faraja sio kama hao.
Anakimbia kabisa. Ndio.
Yeah, Faraja sio
Kwa
Hivi
kama hao.
yani
ni kitu gani ambacho Faraja ameshafanya ndani ya wiki kiasi kwamba mnamwamini kiasi hicho? Ni kitu gani ambacho amekifanya akawa amewaaminisha kuwa
Sio.
Ndio.
yeye ni tofauti na hao wengine?
Yani
Yeah, sorry kwanza dada.
acha
Mimi naweza kaomba, mimi nikiongea itaonekana ni uongo, ila naweza kwamba si uongo aongee.
mimi niongee, ndio.
Yeah,
Ongea, acha wewe uongee, tukuachie
Yani
si wangu kakangu yani.
uongee.
kwa hii wiki hapa alichokifanya Faraja ni kitu kikubwa sana ya sema ni hivyo tu, hatujaonesha kwa watu.
Ndio. Ndio.
Ila ni inbox, yani vipo huko kabisa, huko ni siri.
Okay. Wow.
Ipo siku tutakuja tuviachie hivi, ni siri
Ni siri yetu sisi.
Yeah, ndio.
yetu, hatuwezi tukaongea hapa eti amefanya hivi na hivi, mara hivi na hivi, ametunulia gari, ametunulia nyumba.
Jamani.
Kwa pikipiki hapana.
Hapana.
Bali itakuja kuwa surprise mbele ya mashabiki.
Kwa ni secret.
Yani kama surprise, yani tunaandaa kwanza, yani sisi tunamwamini kabisa 100 kwa 100.
Yeah. Tunaandaa kwanza, tunatulia.
Okay. Ni vizuri
Ya, kwa sababu kuna vitu
Ndio.
sana.
ambavyo tumeshafanya naye kabisa kwa hii wiki tu. Sio rahisi sana kwa bosi yoyote yule ambaye tumeshakutana naye kabisa kufanya hivi.
Makubwa sana. Naona nyinyi ndo mnaongea tu, sister hapa ongeni kweli au wananipiga tu hawa?
Hamna kupigi, ni kweli.
Wananipiga na kitu kizito eh?
Hamna, ni kweli tunamwandalia mashabiki yani surprise ndo
Hamna, ni kweli.
Surprise kubwa ise.
tunaandalia.
Mdau wa Kasaco Media, mjipange, mjiandae. Kuna big big surprise ambao wameandaa.
Yeah, samahani kwanza mimi kuna kitu ambacho nataka niongee.
Ndio.
Naweza kaomba sana ndugu zangu wa Kasaco. Nyinyi sasa hivi mna promo nzuri, mna kitu kizuri, mna vimba vizuri.
Ndio.
Naweza kawaomba mtusaidie sisi kama young people.
Okay. Young people.
Ya, mtusambaze kidogo na sisi. Hii tukiposti ngoma yetu ambapo ipo soon. Na kifupi kesho ndio tunaenda kumix, alafu tunaenda kuposti.
Okay.
Na tukiposti mimi kizani nitakutafuta wewe dadangu.
Okay.
Kwa hiyo mtusaidie promo.
Promo kama promo.
Yani mtusaidie promo kabisa kupromote.
Unajua katika maisha ni kusaidiana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Unaweza kunikuta sehemu na mimi ukataka nikusaidie kozi ndio
Okay.
Yani
Yani kwa sababu hatuwezi tukadanganya, kwa sasa hivi promo yetu ni ndogo sana, ipo chini
kama hivyo, tusaidiane.
ndogo, yani
sana kabisa.
Ipo chini sana kifupi.
tunaomba.
Tuomba sana
Ni kama
Ipo chini.
katika Kasaco TV mtusaidie.
msaada mtusaidie.
Sio tu labda kuomba kila mtu wa Kasaco TV akae hapa. Hata wewe mwenyewe ni mtu wa Kasaco TV
Wewe tu mwenyewe tunatosha.
Au sio?
unatosha tu.
Yeah.
Ngizani ndio Kasaco TV yote.
Kwa mimi mwenyewe natosha. Nyie
Natosha.
Unatosha.
mnaniaminije kuwa natosha mwenyewe?
Kwa sababu wewe si mtu wa Kasaco.
Au sio? Aisee, nipo na vijana wangu hapa na I think mnawapata vizuri sana, vijana wamechangamka, nimependa sana.
Wewe mwenyewe si.
I think na wao una enjoy, lakini kuna kitu ambacho bado hawajafanya ambacho kitakufanya uenjoy zaidi sana, bado hatujawasikia. Song ni nataka waimbe. Mimi nataka waimbe kwanza tuwasikilize eh. Vocal nini zile vocal you know ni waimbaji. Wanakuambia young people. Tunataka tuwasikilize sasa young people. Ukisikia young people, young people ndo hawa hapa. Tuwasikilize sasa live. Yaani hapa sio kwamba wamerekodi wala nini, hapa ni live bila chenga, au sio?
Live bila chenga.
Wanakuambia natural voice, tuzisikilize hapa. Sema nini? Come on.
Yeah, vizuri sana, asante.
Yeah.
Yeah.
Sisi tumeshukuru kwanza kutoka kwa Kasaco TV.
Okay.
Yeah, na kwa Faraja pia.
Tunashukuru sana. Yaani tunashukuru sana na tunataka bosi wetu sisi afurahi. Kwa hapa mna boya, kila mtu hapa ana kipaji.
Yeah, hapo
Utasikia mpaka utacheka, alafu
Haina shida,
utacheka.
mpaka yaani sio kucheka tu mpaka
karibuni.
Subiri sasa.
utalia. Drago ni lo chama buma. Ha! Sema we wembe.
Kika ine kikelela ine obe na bwela busuku bwambilela byose bishile biwela mwana tole mobatela boha bole momo nushina changa bwafela bole ntema pela nimo bobolela tachile mbakila bo ela mbwa ikanamela ati nipenda nikupenda sikupenda jana naye neno pendo kama pindo zunguzungu na malindo utaona kwa vitendo bibi waweke kanda wanataka wakung'ate au ni misondo au na shobodundo akishoboka vunja chaga achana na wachaga wanaseliza kichaga kugonga mina gonga kuonga mina gonga ha nakupenda my dragon.
Sitoimba sana kadogo tu.
Yeah.
Haina shida,
Yeah.
My CEO, yeah.
tukusikie na wewe.
Kweli ya kale yaishi kunuka, nimenasa kwako mimi sitoki.
Mimi sichoki,
Watu pige mawe watumbuka, ya kwako stendi mimi nimepaki. Yalianza kama utani ya mimi nawe kupendana, leo yamefika mbali na mwisho wetu kuzika.
nawe kupenda
Chérie je t'aime, je t'aime, je t'aime pour la vie. Chérie je t'aime, je t'aime, je t'aime pour la vie.
Jamani,
Yani kama hivyo yani.
na karibu karibu karibu, tupe kitu, tupe ngoma.
Nianze.
Ya, twende.
Hata ukilala nani wazaga, mimi na wewe wapi? Nenda zako mita kukwaza, tena sitaki taki.
tena sitaki taki mwanaume gani nikupende kwanza uonekani sasa ni mapenzi gani tuyafanya ndugu kama sutani
Mwanaume gani nikupende kwanza uonekani? Asa ni mapenzi gani tuyafanye ndugu kama sotani? We miki
Jamani.
mimi sitaki sitaki
sitaki, sitaki, sitaki.
Ala!
sitaki nitasema kwa dadi kwa dadi kwa dadi.
Nitasema kwa dadi, kwa dadi, kwa dadi. Ya Arena kama Arena
Oh my God.
Twende
hapo.
Ah!
shemeji ye, mwambie mwenzako unamtaka mie tena asikie.
Aise, ngoma imeisha kama hivyo. Aise, mdau wa Kasaco Media umewasikiliza. Umewasikiliza wote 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 umewasikiliza. Visema nini? Toa comment hapo chini hapo kama umeilike wimbo. Huu wimbo tayari upo, umesharekodiwa au bado?
Yani huu ambao yani akavisi kadogo ambao nimeimba mimi kamesharekodiwa yani kabisa, lakini bado hajapostiwa.
Yaani hapa kila mtu ameimba verse. Ameimba yeye.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakiposti sasa watafute kwa mitandao, watafute Young People.
Wakiposti watafute kwa mitandao ya Young People. Yeah, Young People Gang.
Eh bana wanaitwa Young People Gang.
Ndio.
Ukitaji nyimbo zao nenda Instagram, Twitter, Facebook, yani mitandao ya kijamii yote utawakuta.
YouTube pia ya.
Andika tu Young People utawapata. Sema nini? I say usisahau Love Clinic. Nimewaletea Love Clinic kwa yule ambaye hana matatizo jamani na mahusiano yake. Una shida kwenye mahusiano yako, una maumivu makali sana kwenye mahusiano yako, nitafute Black Beauty, nikupe ushauri. Ushauri wangu utakusaidia sana na utakujenga, maumivu yako yatapungua. Kama una shida pia ya ndoa, ndoa inakusumbua kwenye ndoa yako, una shida, una matatizo, nifuate Black Beauty, nitakusaidia. Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii jamani. Pia usisahau mtandao wangu mkubwa kabisa ni Kasaco Media. Ukinitafuta hapo umenipata kabisa, yani kibei nafuu umenipata. Yeah, kama hivyo. Sema nini? Neno moja kwa wadau wa Kasaco Media ambao wanawatizama na mashabiki ambao wanatizama, neno moja kwao. Kwa wote lakini kwa ujumla, wote kwa ujumla, kama mna neno la kuongea kwa mashabiki zenu ambao wanawatizama, watarajie nini, wategemee nini kwa mwaka huu hapa?
Ndio. Ujumbe.
You know mwaka unaenda kuisha huu mwezi wa 6 huu baba.
Unaenda kuisha kabisa.
Yeah.
Watarajie nini kutoka kwenu?
Yani
Poa, mimi naweza kuongea kwanza kabla CEO yangu ila samani kwanza.
Okay.
Yeah, na naweza kampenda kwanza nitoe salamu zangu kwanza kwa bosi wangu Farajei.
Jamani Farajei.
Yeah, Farajei Mungu ambless sana. Yaani Mungu amsaidie katika maisha yake yote yawe mazuri.
Okay. Okay.
Nimeweza kuongea kabla CEO wangu huyu hapa. Naweza kapenda Kasaco TV kwanza ni mtu ambao kama Kasaco kama ni mtu kama ni kundi NTV ambayo inafanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Ya kambini sasa hivi ina kama ligi zinaendelea ni kwa sababu ya Kasaco TV.
Okay.
Na sisi tunaweza kwamba kwa wale mashabiki wa Kasaco TV na sisi watu support kundi letu inaitwa Young People.
Young people.
Ya watu support na sisi tupo yupo Miki, yupo Rina na mimi Dragon.
Okay.
Tunaweza kwamba watu support kabisa. Watu support kwenye ngoma yetu ambayo inaimbwa inaitwa JTM. Watu support maana Kasaco ndio kundi kubwa ambao ipo na ni uzuri, sema kuna kundi zingine lakini wote ni watu wazuri ambao wana support, ni vizuri.
Okay. Okay.
Naweza nikaomba hata wewe nimependa tulivyozulia wote hapa.
Mimi tunaomba tu support yao.
Wow, jamani.
Nimefurahi sana dadangu.
Okay, asante pia.
Mungu akupe baraka zako.
Jamani, asante inshallah.
Ila shida sio uchawi tu ndo nafanya. Ila shukrani nazo zina Zinasaidia na Mungu anasaidia. Ya ndio kama hivyo naweza kwamba si wangu ongei.
Okay.
Ya, ndio hivyo. Yani kiufupi kama alivyoongea dogo hapo.
Ndio.
Ya, ndio hivyo hivyo, tunaomba watu watusupport sana kabisa, maana ndio tumeingia tena kwenye game sasa, tunataka tufanye vitu vikubwa zaidi, yani watu wapende. Sasa ili watu wapende natakiwa watu follow. Yani wanatufuatilia kabisa, watu support, wasituache nyuma ndugu zetu, msituache nyuma. Tunaomba sana kabisa. Ya, ndio hivyo kabisa. Sasa nikatoa shukurani kwa Kasaco Media.
Okay.
Ya, pia bila kumsahau bosi wangu Farajei, asante sana.
ni vizuri sana Jamani, Farajei popote ulipo wewe. Umejua kuwateka watoto wa watu. Yaani umewateka kwa kweli.
Ndio kama hivyo. Yaani naomba Kasaco Media, naomba mtu support sana.
Hatari.
Wasema Farajei nani na nani?
Yaani mtu na nusu.
Aisee nakwambia Farajei ni mtu na nusu. Au vipi?
Farajei ni mtu na nusu.
Sema nini? Nataka nimalize na neno moja ni kutoka kwenu. Ili simpo kwenye kundi. Mnatarajia siku moja mje kila mtu aje kuwa kivyake au ndio hivyo mtagandana kama ruba?
Tunagandana sasa.
Mnagandana au sio?
Tuna kama Wasafi vile.
Kama vile Wasafi.
Yaani mtu ukitaka kutoka hivi unawakilisha kwanza kwa mkubwa wako.
Mkubwa kwanza.
Okay. Sio tunatoka tu kisenge tu kizembe tu.
Unatoka unaondoka zako.
Kama
Okay, ni vizuri sana kama itakuwa hivyo. Bana, mdau wa Kasaco Media ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho na mpaka sasa hivi nakwenda kukamilisha hivi yani. Lakini kama kawaida yangu jamani, usisahau Love Clinic ipo. Musika ni mimi hapa Black Beauty. Sema nini? Nimemaliza na washikaji zangu hapa, umetupata mwanzo mpaka mwisho, ulikuwa pamoja nasi. Sema kama kuna comment, kuna share, kuna kitu tumekisahau, dondosha comment hapo chini. Ila usisahau kusubscribe, like, comment and share channel yetu ya Kasaco Media. Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni Kasaco Media. Chukua hiyo hapo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.